Naitwa Eligius Mlokozi, ni afisa mtendaji wa kata ya Segerea. Tuna kesi za kipindupindu kwa kipindi ambacho tumekuwa na program za usafi wa mazingira na hizi house to house inspection za mambo ya vyoo. Hasa hizi programu hizi ambazo zina ukaguzi wa mazingira na ushauri kuhusu vyoo bora imesaidia sana kwa watu kuhakikisha wanaboresha vyoo vyao na kuwa na vyoo ambavyo vina sifa na kupunguza athari au hatari ya kulipuka magonjwa ya kipindupindu. Kwa hiyo kupitia maafisa afya na mazingira na kamati za mazingira kwenye ngazi za mitaa kuhakikisha kwamba tunakuwa nyumba bora lakini na vyoo bora, kwa maana kuwa na kauli mbiu ile ya nyumba ni choo iweze kutekelezeka kwa vitendo katika kata ya Segerea.
Kwa majina naitwa Diana Desderi, ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya Segerea. Kiukweli wanafunzi wote wa shule ya Segerea wamefurahi sana kwa sababu tumejengewa vyoo bora, na wazazi wote ambao wananitazama kwa sasa tunawaomba, tunawasihi wajenge vyoo bora ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko. Na ni vizuri kwa sababu watoto wanaweza wakakua katika mazingira mazuri na masafi. Usichukulie poa, nyumba ni choo.
Vyoo tulivyokuwa navyo kabla ya hapa vilikuwa ni vyoo ambavyo ni vya shimo, viko wazi. Lakini leo hii tumepata vyoo vizuri ambavyo vimeboreshwa kiafya. Kwa kuwa vyoo vyetu vya siku za nyuma vilikuwa ni vya shimo, lakini vilikuwa havina vifuniko. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi inzi kuenea katika mazingira yetu. Tunajua shule ni taasisi. Taasisi yoyote ikiwa na mjumuiko wa watu ni rahisi magonjwa ya mlipuko kuenea kwa haraka. Kwa hiyo tutaepukana na hayo maradhi. Kwa sasa tunaamini tukitunza vyoo vyetu kwa usafi, basi tutakuwa tuko salama zaidi.
Nyumba ni choo.